Ile taarifa of course binafsi kama mimi Uchebe Yanga haikunifurahisha, na hatanunua jezi, hatutalipa kadi ya wanachama, hatutaenda viwanjani. Kiongozi yeyote atakayepata dhamana ndani ya klabu ya Yanga hawezi kukifanya hicho kitu. Inawezekana kakosea au kafanya kwa vile alivyokuwa anahisi kwamba inaweza ikawa ni vizuri. Yes. Ukiona mkubwa ameomba radhi, muheshimu sana. Ambao tuliingia hasara bilioni 1. Bilioni hatujui hiyo bilioni 1 ilikopa wapi.
Na baada ya taharuki ambayo ilikuwa ikiendelea kuhusiana na klabu ya Young Africans kuchangia kwenye harambee ya CCM, Engineer Hersi kupitia Engineer Hersi, rais wao wa klabu ya Young Africans, jana bwana, klabu ya Young Africans imetoa taarifa ya kuomba msamaha kwa juu ya kile kitu ambacho kilitokea siku ya harambee ya CCM na kusema kuwa ni kitu ambacho si cha kiutaratibu kwa maana ya michezo kujihusisha na mambo ya kisiasa. Kukawa na mambo mengi na klabu ya Young Africans kupitia mashabiki zao wakawa wanazungumza yao bwana, kila mtu akitoa kitu chake ambacho anakiamini kuelekea kwenye issue nzima hiyo ya uchangishaji wa fedha. Na baada ya taarifa hiyo, pengine tumeamua tumtafute sasa Uchebe Yanga, moja kati ya mashabiki wa Young Africans ambao muda wote wako na timu na wanaizungumzia timu kwa ujumla. Taarifa hii wameipokeaje, kwa maana ya kwamba kiongozi wa nchi ama klabu yao ya Young Africans kuomba msamaha juu ya swala hili, yeye anazungumza nini? Tuko naye hapa Uchebe Yanga, ataeleza kwa kile ambacho anakiona. Jina langu ni Ramadhani Amin, nyuma ya kamera yuko Junior, moja kati ya wapiga picha ambao wako bora sana. Bana Uchebe, mambo vipi kaka?
Kwanza mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu, niko salama kabisa.
Wema
kabisa kabisa, namshukuru kabisa Mwenyezi Mungu ambaye anatujalia, na mimi na hata mwenyewe pia namshukuru Mwenyezi Mungu
kabisa. Na nikajua uko Rwanda baada ya kupigia jana usiku kuona taarifa nikasema Uchebe yuko Yanga, yuko Rwanda ama yuko wapi?
Kikweli mimi nilitamani kwenda na timu na mipango yangu ilikuwa ni namna hiyo, lakini kutokana na mwingiliano wa majukumu ya maisha hapa na pale, nikaona ngoja nisiende, wenzangu waende wakaisupport club, lakini mimi nitaisupport nikiwepo Tanzania. Nitaangalia kupitia Azam TV, nitaangalia matokeo, nitaangalia ubora wa kikosi changu, namna gani watakaperform pale Rwanda. Yes.
Sawa. Sawa, pengine taarifa ya klabu umeipokeaje juu ya swala zima la kupitia rais wenu Engineer Hersi kutoa ahadi kwamba watachangia shilingi milioni 100 kwenye harambee ama kwenye ile mchango wa kuhusiana na CCM mambo ya uchaguzi. Lakini wewe kama Uchebe Yanga umelipokeaje swala hili kwa ujumla wake?
Kwa kweli mimi kama Uchebe Yanga na nikiwa ni mmoja ambao naongea sana kwenye media na influence watu kuhusiana na kuipenda klabu yetu na kuichangia klabu yetu, hususan kwenye upande wa kulipa ada pamoja na kununua jezi, kwenda viwanjani, kuendelea kushabikia timu yetu au kuanikiza timu yetu endelee kufanya vizuri. Ile taarifa of course binafsi kama mimi Uchebe Yanga haikunifurahisha, na baadaye nikaona wadau wengi wameibuka, na kama uliona matukio mbalimbali watu walichukizwa wakachoma jezi, wengine wakitamka hatutaenda viwanjani, wengine hatutalipia kadi ya wanachama, wengine wakidai wakaenda mbali kwamba hata jezi hatutanunua. Na of course tunavyozungumza masuala ya mpira ni kitu ambacho kinajitenga mbali na siasa, na chama chochote kinachojihusisha na siasa na mpira lazima viwe mbali kabisa. Ni maji na unga, au tuseme maji na nini, tuchukulie hata mfano maji na mafuta, yes, lazima vijitenge. Kwa hiyo tulivyokuwa ile taarifa mimi binafsi nilikuwa mtu wa kwanza kusema inawezekana kakosea au kafanya kwa vile alivyokuwa anahisi kwamba inaweza ikawa ni vizuri. Yes, sometime wanasema unaweza ukawa ni mzuri sana ila kuna wakati unakosea. Of course ile taarifa alivyotoa haikuwa na mapokeo mazuri kama sisi wanachama. Kwa hiyo mimi niseme tu nirudi kwenye kauli ya mwisho ambayo viongozi, unajua sometime wanasema yes, kwamba ukiona mkubwa ameomba radhi muheshimu sana.
para ya mwisho ile,
Ni wakubwa wachache ambao wanawakubali makosa. Kwa ndani ya uongozi wa klabu ya Yanga kukubali kwamba wao wamekosea, hebu tuachane nayo tuendelee na maisha mengine, kama kauli yetu inavyosema au moto wetu unavyosema, daima mbele nyuma mwiko. Hili lisiwe sehemu ya kubomoa klabu, bali ni funzo. Nadhani hata viongozi hawawezi kurudia tena, au kiongozi yeyote atakayepata dhamana ndani ya klabu ya Yanga hawezi kukifanya hicho kitu. Kwa hiyo mimi naamini kwamba ile barua hajaandika tu mtu mmoja au watu wawili au watu watatu.
Maana yeye ndo ameidhinisha kwamba okay, mimi ndo nimefanya makosa haya, naomba itolewe taarifa rasmi kwa wanachama kwamba nimekosea, tusameane, tuendelee na maisha mengine ndani ya klabu. Kwa hiyo kama Uchebe Yanga, mimi kwanza nimempokea kwa moyo mmoja na kwa mapenzi meupe kusema nimemsamehe na sina kinyongo tena kwa jambo lolote lile lilokuwa limetokea. Tumefunika kombe, mwanaharamu apite.
Uchebe, moja kati ya vitu ambavyo pengine vinasemekana kwamba mmeombwa msamaha ni kwa sababu baadhi ya mashabiki wameanza kutishia kwamba hawachangi, hawafanyi kitu chochote na kuchoma na jezi. Ni moja kati ya vitu ambavyo vimemsukuma hivi. Kuna ukweli ndani yake kwamba hivi vitu ndio vimemsukuma ama vimeisukuma klabu kuomba msamaha?
Kwanza mimi nataka niseme Engineer Hersi wote tumekuwa ni mashahidi. Ni kiongozi kwanza kijana. Ni kiongozi mwenye ambaye tuseme mawazo yake yameenda mbali zaidi tofauti na vijana wengine ambao wanapata dhamana ya uongozi. Na hili mimi nataka nikiri wazi kusema ni kiongozi ambaye anatambua anapokosea, anajua kwamba nimekosea, anapokuwa amepatia lazima aseme nimepatia. Ndio maana kwamba ye mwenyewe kwanza amejionja. Okay fine, hii ni mistake imetokea. Kama ni mistake imetokea, nini nikifanye? Ni kuomba msamaha. Nisijitwishe kijiti cha kwamba kwa sababu mimi ni mkubwa sistahili kuomba msamaha au kuonekana yeye hajafanya kosa. Si kweli. Yeye kakubali. Umeelewa? Yeye kakubali nje ya haya mambo mengine ambayo ameyaona kwamba wanachama wakisema hatutanunua jezi, hatutalipa kadi ya wanachama, hatutaenda viwanjani, si nini. Hayo yote ametupilia mbali, amerudi kukiri mapungufu yake. Na ndio maana si moja kwanza mimi niseme Engineer Hersi kukiri mapungufu yake ndani ya klabu ya Yanga. Umenielewa? Kama utakumbuka vizuri mwandishi kupitia Kajenjere TV alishawahi kiri kwenye mkutano mkuu kwamba 2022-23 ni mwaka ambao ulikuwa wa hasara katika uendeshaji wa klabu. Anakiri wazi kwamba ni mwaka ambao umeendesha kwa hasara, ambao tuliingia hasara bilioni 1. Bilioni hatujui hiyo bilioni 1 ilikopa wapi. Kama mtakumbuka. Viongozi wachache ambao wanatoka hadharani ndani ya taasisi kwamba mimi nimekosea, ni viongozi wachache.
Sawa Uchebe, pengine ni moja kati ya vitu ambavyo vimewafumba watu midomo baada ya kuomba msamaha. Twende kwenye swala lingine ambalo sasa limeibuka, watu wameanza kuchokonoa kwamba tayari yule pale, kama ambavyo tunafahamu Engineer Hersi ni rais wa klabu Young Africans, lakini pia ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, na baadhi ya watu sasa wameanza kusema taarifa wameanza kuzipeleka kule ndani kwenda kuharibu. Sasa kiongozi mwenyekiti wa vilabu barani Afrika anaanza kujihusisha na mambo ya siasa. Hii pengine inawashtua kiasi gani kama mashabiki wa Young Africans?
Mimi sioni kama inaweza kawa na shida sana, kwa sababu kila binadamu na wote tunaishi katika maisha ya kibinadamu, na sifa kuu ya binadamu ni kukosea. Usipokosea, usiposema sijawahi kosea, maana wewe si binadamu, si mkamilifu. Na sifa ambayo inakamilisha wewe kwamba ni binadamu, hata maandiko yanasema ni kukosea. Umenielewa? Leo hii nataka nikuulize mwandishi, kama ni watu ambao wanafuatilia masuala ya kimungu, masuala ya Biblia, masuala ya Qur'ani, Sodoma na Gomora iliangamizwa kwa sababu gani? Umenielewa? Kwa hiyo ni nani ambaye alitakiwa kukaa na watu wa Sodoma na Gomora? Ni nani? Kwa hiyo tujue kwamba kuna wakati hata jambo likiwa zuri kiasi gani, kuna wakati wewe litakuwa zuri kwa upande huu, kwa upande mwingine linaumiza. Na siku zote wanasema ili uweze kuwa, yani wanasema ili uweze wewe kuwafurahisha watu wengine lazima wewe uumie. Umenielewa? Ili wewe uweze kufurahi kuna watu wanaumia. Kwa hiyo kuna vitu hivi vinaenda vice versa. Lazima tulijue. Kwa kusema leo Engineer Hersi waripoti kwenye ngazi za juu, sijui CAF, FIFA, eti amejihusisha. Tunaona viongozi wangapi wanatoka kwenye mipira wanaenda kwenye siasa baada ya kumaliza majukumu yao ya mpira. Na tumeona viongozi wangapi wametoka kwenye siasa wamekuja kwenye mpira. Kwa hiyo kuna vitu huwa vinatokea, makosa ni ya kibinadamu. Ndio maana sheria ziliwekwa kwa ajili ya kukumbushana pale tunapokosea. Kwa hiyo mimi sioni sababu ya kwenda mbali kumjaji kiivo kwamba yeye ndio mtu wa kwanza kukosea kwenye mpira. Si kweli.
Wapo waliokosea. Umenielewa? Ila kuna wakati tunafika tunaangalia wewe ulipokosea umechukua jukumu gani? Umefanya kitu gani? Mtu ameshatoka amekiri wadhi, tusameheane. Tufunike kombe, mwanaharamu apite, tuendelee na maisha mengine. Unataka uende mbali ufanye nini?
Majirani zenu wanasema wao ndio wana viongozi imara kwa kuchukua maamuzi kwenye maeneo kama yale.
Ndio maana kwamba siku zote adui yako muombe. Na wao walikuwa wanatamani sana akosee wampate pa kumkosoa. Sasa uzuri kwamba ni kiongozi mwenye weledi, mwenye taaluma, mwenye heshima, mwenye kujishusha, kajishusha. Sisi wanayanga tunasema tumemsamehe kwa moyo mweupe. Tunafunika kombe mwanadamu, tunatazama mbele, hatutazami nyuma. Tulikotoka tumetoka, tunakoenda ndiko tunakoenda. Kwa safari hii wacha Engineer Hersi kwa yote yaliyotokea. Hili ni jambo dogo, ni la kawaida. Wewe ni mwanaume tena shupavu, umetuonyesha ndani ya klabu ya Yanga. Wacha sisi tusonge mbele. Hawa wachokochoko watakazoleta ni zao. Ila ungesimama kusema sijakosea, najikuta niko sahihi, kweli ndo ningesema kwamba labda kiburi na jeuri zimeanza kukutawala. Lakini kiongozi wetu sio kiburi, sio jeuri, bado ana uzalendo na mpira, ana uzalendo na wanachama wa Yanga, ana uzalendo na mpira wa Tanzania, na ana uzalendo na mpira wa Afrika kwa ujumla. Ndio maana ametoka hadharani. Ndio maana ametoka
hadharani.
Wao walitaka fanye nini?
Kwa Uchebe yenyewe mshakunjua nafsi.
Nafsi yangu, nafsi zetu kama wana Yanga nyoofu kabisa. Tumesema baba chapa kazi.
Sawa bana. Huyu ni Uchebe Yanga amezungumza vyema kuhusiana na swala hili ambalo Young Africans waliingia kwamba waliomba msamaha kuhusiana na swala la kuchangia ile milioni 100 ambayo alisema Engineer Hersi, rais wa klabu yao kwa maana ya Young Africans, na baada ya hapo wakatoa bwana taarifa yao hiyo ya kuomba radhi, na kikubwa ni ilikuwa kuomba radhi, na Uchebe Yanga ameeleza kwa upana wake jinsi ambavyo wamepokea taarifa hii na kitu gani ambacho wanaendelea nacho. Pengine utakuwa umemuelewa sana kile ambacho amekizungumza. Mimi naitwa, jina langu ni Ramadhan Amin, nyuma ya kamera yuko Junior, moja kati ya picha bora sana.